Nataka kusema habari za umuhimu wa kuimba, kwamba kumbe katika kila jambo liwe la furaha au la huzuni, likielezwa kwa njia ya nyimbo ni rahisi hata kulizingatia. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema siku nyingine, hata sala zetu tunazosema hizi kila siku, tofauti ukizisema na ukiziimba. Ukiziimba zinaleta kuchangamka, si ndio? Alafu pia hata kumbukumbu zinakuja vizuri zaidi. Zile tunasema kila siku, lakini ukiziimba zinateremka vizuri sana. Ukisema mara nyingi maneno mengine tunatafuna, tunasahau. Lakini pamoja na kutumika nyimbo kila mahala au kuimba kila mahala kwa nia ya kuonyesha furaha au kutuliza huzuni na kuleta tafakari, bado uimbaji unatumika ukionyesha yanayojaza moyo wa anayeimba, kwamba anayeimba amejazwa na nini moyoni mwake, na ndio maana anaimba hivyo anavyoimba. Wasanii wetu wengi wanashindana kutunga nyimbo, mara nyingine zina midundo mizuri, ila mimi nikisikiliza nyimbo mara nyingi naona kama vile zile zinazotungwa, kila wimbo na maudhui yanafanana na ule wa jana. Mnanielewa? Yaani ule uliotungwa leo na wajana na wajuzi, maudhui yake ni yale yale, unalala kwenye eneo moja tu, na sana ni mambo ya mapenzi, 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 zinalalia huko sana. Lakini wanaoimba ni vijana, kwa hiyo nisingeshangaa sana, maana vijana wana nguvu katika kila jambo, si ndio? Kwa pengine ni wakati wao, ila sio vijana wa Yesu.
Amen.
Vijana wa Yesu wana nguvu, lakini yanayojaza moyo wao ni kazi ya Mungu kwenda mbele, si ndio?
Amen.
Hata wakija hapa wakirapu yo yo yo, lakini wanarapu kwa Yesu. Hata wakicheza pia wanacheza Kwa Yesu.
kwa Yesu.